Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwa kweli wamekuwa na imani kubwa na viongozi wa wilaya hii ya Mbulu pamoja na wananchi wote ambao wapo ndani ya wilaya hii, na amekuwa na imani hiyo ni kutokana na kupokea maendeleo mbalimbali wananchi. Leo hii mahala hapa ambapo tumekuja, kwa kweli tumekuja kujionea daraja la kisasa na daraja lenye ubora. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, hiki daraja ambalo tumeliona hapa leo hii ni miongoni mwa manufaika makubwa ya maendeleo ndani ya wilaya hii. Kama ilivyokuwa inasoma taarifa pale, na mimi mwenyewe nimejionea bila ya kuhadisiwa, kwa kweli wananchi walikuwa wanapata shida katika eneo hili, na walikuwa wanapata shida hasa makundi yafuatayo. Kwanza, watoto wetu wadogo ambao wanasoma mashuleni, lakini hata wazazi wetu ambao wanaenda kujishughulisha katika harakati mbalimbali. Lakini pia hata kama akitokea mtu ameumwa, kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa kumleta makao makuu ya wilaya ili kuweza kumpatia huduma ya afya mtu huyo. Ndugu zangu, kwenye eneo hili, kama wenzetu Waswahili wanavyosema, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Naomba pigeni makofi mengi sana. Kiukweli kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa wilaya wamefanya kazi kubwa. Na haya ndugu zangu wananchi mlioko hapa, kwa kweli hiki ni kipimo kikubwa sana cha kimaendeleo ndani ya eneo hili, na ni kipimo kwa sababu ujenzi wa daraja hili kwa kweli haujengwi kwa njia rahisi. Wenzetu hawa wa TARURA ukiwauliza huu ujenzi wa daraja wameumiza kichwa kiasi gani juu ya kulijenga, kwa kweli watakwambia juu ya kazi kubwa ambayo walikuwa wameifanya. Lakini wameifanya ni kutokana na mapenzi ya Mheshimiwa Rais, kwamba wao tayari wameshaelekezwa lazima wahakikishe daraja hili limekamilika na daraja hili limejengwa katika hali ya ubora. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa eneo hili kwamba hili daraja limezingatia usalama wote, limezingatia ubora na utegemezi wa wananchi katika eneo hili. Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuzindua daraja hili ili liendelee kutoa huduma kwa wananchi juu ya kupita kwa miguu na wale wengine wanaofanya shughuli mbalimbali. Mwenge wa Uhuru oye!